This is a BMTV online channel.
Kwa muda wa miaka miwili, alafu nitawarudisha. Kaambia sawa. Sasa kukaa lile duka halikurudishwa, na tumekaa mpaka marehemu kakangu kafa. Alipokufa tunamuita kumuuliza huko, pamoja na wale vijana hawajui. Yeye akasema kwamba oh, basi kama nyinyi mnataka hela, wale wa vijana hawape hela pasipo mimi kunieleza wala kunita, na ambao mimi ndio muhusika halali nilofanya mkataba huu na ndio nilofanya mambo haya na ndugu zangu ambao wako mbele ya haki. Sasa ninachoomba, yeye akafanya akawapa watoto wale pesa, alivyowapa pesa zile, ambapo ananipigia simu niwape ngapi, nikamwambia swala hilo sio la ofisini, hilo swala la mahakamani, tuje tusikilizane. Mimi ndo muhusika halali ambayo nilobakia, njoo hapa ili nini tufanye mipangilio yote pamoja, tujue hiyo hela yako ukiwapa hao itarudi namna gani. Lakini kawapa ile hela, matokeo yake sisi ikawa familia yote ni ugomvi tu, na hii nyumba ikawa iko hivi hivi, hajajenga kule juu wala nini, na wala zile pesa kujua. Na sisi nyumba hii ni ya mkataba, sio ya kuuza. Hii nyumba mkataba, akae kwa mkataba amalize. Lakini yule bwana hataki, anatubabaisha, mara kasema hili, mara kasema hili. Matokeo yake mpaka mimi sina pesa zozote nilizopata, kwa sababu hata ile maduka mawili aliyanyang'anya tena akachukua yeye. Kwa sababu nini? Yeye amezungumza na wale wajukuu ambao wao sio walisi, wale ni wajukuu. Mimi mwenyewe ndio mlisi halali ambao nilobakia, kwa sababu ndugu zangu wote wameshakufa, na sikuchukua pesa na sijaenda popote nimekuchukua pesa.
Na sikuchukua pesa.
Nimemweleza hivyo kwamba bwana, njoo tuelewane, kama unataka kuinunua nyumba, sio kwa bei hiyo, labda kwa pesa ulizowapa watoto, ni lazima ipangwe bei maalum. Yeye hakufanya hivyo, yeye kakaa kimya, kazi yake kunibabaisha, njoo huku, njoo huku, na mimi sitaki.
Kila kitu anaamua yeye.
Kila kitu anaamua yeye, kama yeye ndio mwenye nyumba, ambapo yeye ni mpangaji, amepanga kwa mkataba. Na mnavyoliona jengo hili sipati senti tano, wala mimi sasa hivi sipati kitu chochote. Nimekuwa mimi nazunguka tu, nimekaa na pesa zote anachukua yeye.
Na yeye sio yeye mjengaji
Yeye ni mjenzi tu na yuko kwenye mkataba, na mkataba wenyewe mpaka sasa hivi sio wa halali, kwa sababu ukitizama huo mkataba wenyewe haukutimia. Gorofa hakujenga ile moja, maduka hakutuambia anajenga maduka mangapi. Hapo hapo maduka ametunyang'anya, yani ameninyang'anya mimi nilobakia, kwa sababu ndugu zangu wameshakufa. Sasa mimi niko peke yangu, nahangaika, nahangaika na familia ambayo nilioachiwa. Yeye hatizami hayo, anababaisha. Basi
Leo mkuu wa mkoa anasikiliza kero mbalimbali za wananchi kuhusu mambo ya waliodhulumiwa nyumba ama viwanja. Nini sasa unaweza ukazungumzia hili? Mkuu wa mkoa unataka afanye nini?
mimi mkuu wa mkoa nataka hajitahidi kunishatua na kuniondoa katika matatizo haya, ili kurudishwa mali yangu iwe mikononi na niwe na sauti, kwa sababu sasa hivi sina sauti yoyote, nahangaishwa tu. Kwa hiyo ninachotaka mimi nipate mali yangu. Hii nyumba mimi siuzi kwa pesa ndogo, au kuwapa wale watoto pesa zile ndio labda nimemwachia ndio nyumba hii mali yake, sio mali yake, iko kwenye mkataba mpaka dakika hii. Kwa hiyo naomba mkuu wa mkoa anisaidie hili pamoja na serikali, wote wanisaidie, mpaka waziri Bwana Lukuvi, wote nawaomba wanisaidie nyumba yangu irudi mikononi mwangu.
Una nyaraka zozote za kuthibitisha kwamba uliingia naye mkataba?
Nazo
Ziko wapi?
Anaitwa bwana nani huyo?
huyu bwana anaitwa Edward Egnos Mushi Masai.
Anaitwa nani?
Serikali inayo taarifa jana.
Tunaweza tukamtrace tukampata. Anapatikana wapi?
Huyu sasa ana ofisi zake, yeye ana ofisi zake.
Lakini tutaomba namba sisi tufuatilie. Tutakuomba namba tufuatilie.
Nitakupeni.
Amevamia ustazi hapa anashangaa.
Ustazi samani bwana.
Lisa.
Sasa unatuibia nyaraka zetu kiongozi.
Hii hapa bwana, hii ndo ya mkataba,
Ngoja ngoja shike tuonyeshe.
hizi ndo picha zetu.
Hebu.
Unaona bwana, hizi ndo mkataba,
Aha.
hii ndo mkataba na hizi ndo picha zetu.
Hiyo mkataba sio ya kuuza,
Sio ya kuuza, ni mkataba,
Mkataba wa kujenga.
mkataba wa kujenga, wa ujenzi
ambao utekelezaji wake unasema zilikuwa mbili, lakini iko
mmoja. Humu utaona humu kwenye mkataba imeandikwa.
sasa. Sisi tutajitahidi tumpate mhusika, lakini nakushauri uende pale ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi kuna watu pale zaidi ya 1000 wenye masuala yanayofanana na hayo,
Ndio, ndio, ndio,
sawa, wanasikilizwa. Kwa hiyo pale wananani, sisi kama wanahabari tutarusha, wala tuna tatizo, ila kwa sababu mambo yanaenda mambo ya kisheria, uende na hizi nyaraka genuine, uende nazo.
ndio, ndio, nitakwenda nazo zote, nitakwenda nazo.
Kwa hiyo zoezi pale linaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo kama utapata muda hata leo mchana, kesho, whatever tutakapo.
Haya,
Asubuhi tutawahi pale.
tutawahi, tutakwenda.
Asubuhi. Pale tumefika kama kanisa.
Kwa hiyo mzee, sasa hivi una hata senti 5 au?
Sina senti 5 wala mesijui wapi, kwa sababu mimi nimesha ghorofa ndo
Lakini sina ghorofa hiyo.
Yaani hata kodi hizo hizo maduka mawili
sipati hela wala sipati senti 5.
Kachukua.
eh?
Kaagana na wale wajukuu wakazungumzia mnyang'anye, ukishamnyang'anya huyo atakuja kuuza, maana atakuwa na hela.
Kwa hiyo sasa hivi unakaa wapi?
Mimi niko Ilala.
Tena Kariakoo.
Tena main road unaambiwa. Main road agree.
Angalia, fanya mpango nipate namba ya mhusika yule. Nataka tumnani, kwa sababu tutakapotoa lazima tumsikilize, lakini pili tutakapokwenda kule na watu wake.
Namba yake